Kukwetu ni kwetu ya Advance TV.
Eyo, mambo ni aje, mambo ni vipi? Mimi naitwa Pesa Mbili Music aka Masasi Boy, nikiwa katika kipindi chako pendwa kabisa kinachoitwa Huku Kwetu. Huku Kwetu huwa tunapiga story na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo leo tumebahatika kukutana na mzee wangu hapa niseme. Kwa hiyo tunapiga story mbili tatu kuhusiana na mzazi wangu hapa. Eh bana Faza, inakuwaje mzazi wangu?
Bwana salama tu, vipi hali?
Safi, heshima yako kwanza.
Sasa nimepokea.
Naona heri kabisa.
Heri kabisa.
Mimi nimekuona tu kuna mtu kanistua kwamba mzee wako ni mtu wa mashairi. Kwa hiyo hebu tuanze kwa majina, unaitwa nani?
Naitwa Abdalla Hemed Kofia.
Ndio. Kutokea wapi?
Nimetoka Tanga Handeni.
Okay.
Kwa hapa naishi Yombodovia.
Okay.
Nimefurahi kuwakuta nyie, kaona ngoja ni ongee na ndugu zangu.
Ndio.
Tukishapata milima tatu pia naweza nikawasifu channel yenu au nani channel TV yenu pia nikaitolea. Kwa sababu mimi ni mtungaji wa mashairi pasipo mpaka nikakae na kalamu.
Okay.
Yani hapo ndapokuta swala la ghafla basi mashairi kwa vina ambao wala hakuna tabu.
Eh bana, huyu ni mzee wa mashairi. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba tuendelee kumsikiliza baba yetu hapa au mzee wetu wa faida. Kwa hiyo ni mzee wa mashairi ambaye anaimba pasipo kutunga. Kwa hiyo endelea kufuatilia Advance TV. Hebu Faza, hebu tupe faida au wape faida wale watazamaji. Wewe ni kweli mzee wa mashairi kutoandika, yani zungumzia kitu chochote ambacho kipo hapa katika hii like yetu.
Aha. Mimi sina muda wa kushika kalamu. Ni yale ya kutunga ya kuhifadhi yapo, yale ya ghafla pia yapo.
Okay.
Mfano kwa hapa naweza nikasema kwa kweli tunapendana, kundi moja tumekaa, kwa hali ya kupatana tumejenga ujamaa. Chaneli yetu yafana kuruka na kutambaa, twafanya vizuri sana, hakuna wa kuzuba.
Bana, mimi nimefurahi sana kwa sababu ni watu wachache sana wenye kipaji kama wewe. Na vipi labda ushawahi kurekodi labda katika mashairi kadhaa ukazisambaza katika mitandao ya kijamii labda?
Bado ninayo mashairi mengi sijawahi kurekodi na kutunga, ila natafuta support ya zamani ya wadhamini au wenyewe wanaita wale wanaitwa nini wale wanaita masima manager kwa sababu TBC nilipeleka mashairi ya sensa, nilichukua namba 1 Tanzania kwa Shafiru Makosa TBC, ila kule tunapeleka tunaandika maandishi tunarusha kwa njia ya WhatsApp.
Management.
Lakini sasa sisi bado watu wa kipato hatuna ile kusema labda tumepata ruzuku wala nini, bado tunatafuta kwa kipaji changu, natafuta ili niweze kuingiza hela, kwa sababu namiliki mashairi kwa lugha 4.
Okay.
Unaona? Kwa mfano Kiarabu kwa kupanga vina kwa sauti ya Kimalenga ya Kitanzania. Natumia kwa Kiingereza, japokuwa Kiingereza sikuzama sana, lakini kiasi natoa, halafu na vile vile kwa Kiswahili, halafu na lugha za Kibantu kama vile Kizigua. Nitakuonyesha mifano.
Hebu twende tupe hicho Kizigua ili kwa mtu wa Tanga mzigo wa mwemzetu akikusikiliza ajue familia iko Dar es Salaam.
Kwa Kizigua kwa mfano naweza pengine tukamzungumzia mtu mmoja, shetani mmoja anaitwa Ibilisi. Ambaye nilishalitunga ambao bado sijalitoa. Nitatoa beti mbili kwa mifano, ambao nitatoa Kiswahili beti moja Kizigua na beti mbili za Kiswahili.
Safi sana.
Ambao sasa nitatoa beti wa Kizigua afu nitatafasiri Kiswahili chake kwa njia ya shairi hivyo hivyo.
Sawa sawa sawa. Twende baba.
Ambao tunasema hivi: wewa manyani kwambwani Ibilisi kalemela, kwa via dia ni jini malaika nalemela, dihituka shaitwani na lana zimmemela, ziala na za mnungu zimbwile Ibilisi.
Bana mzee wangu, mimi nachokitaka, umesema una mashairi ya lugha nne, si ndio hivyo eh? Kuna Kiswahili, Kiarabu, Kizigua na nini? Na Kiingereza. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba tusipoteze muda sana. Leo ni siku ya kupata mashairi mazuri kupitia kwako mzee wa hekima. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba tuanzie Kiswahili, tuje Kiarabu, tuje Kiingereza na tuje na Kizigua. Twende sawa.
Sawa sawa. Tukianza na Kiswahili tunasema kwamba mimi Twa Kofia kabila ni Mzigua, kiti nimeka kikalia mashairi kutolea. Hapa nimegemea kisha na waangalia, hii ndiyo fani yangu juzi nimejimezea. The unity of force in this system. In the river Malagarasi I eat big bomb. Finger five gilasi water sweet tam tam. My name is Kofia Yombo Dovya Temeke.
Hicho ni Kiingereza hicho. Haya, tumetoka mdogo mdogo, tufanyaje sasa? Tunapapasia kidogo, twende Kiarabu.
Haya. La zatu Dar es Salaam fi hadhihi Tanzania. La dhati na CCM wahidatu Tanzania. Rahatu mutabasamu fi hadhihi Tanzania. Jaala Allahu alimu mahabati Tanzania.
Sawa, tumalizie lugha iliyobakia.
Tunaingia kwenye lugha ya Kizigua. Lugha ya Kizigua tunasema pepa mzimu wagone CCM CCM, mie na gamba inone CCM CCM, wapinzani wakione kikaheta CCM, isihe ikale vyedikina swesa CCM. Nilikuwa namaanisha kwamba yani pepa mzimu agone, yani ni lugha ya kindani ya Kizigua, yani kama vile mizimu itusimamie
Ndio.
mwe ino CCM pam kwenye hii CCM. Waona? Mzimu agone, yani sasa kugona ni kulala, lakini haimaanishi kwamba mzimu, yani mzimu sasa tusimamie katika hii CCM.
Okay.
Waona? Watu wanaotudharau labda tufanye mambo waone kwamba tunapeta ndani ya CCM na nchi yetu haikai sawa ni pamoja na CCM. Ndio kiegemea.
Hicho ni Kizigua hicho.
Hicho ni Kizigua.
Na pia ulisema kwamba kuna mashairi kuhusiana na Mama Samia. Kwa ili tusipoteze muda pia tupe hayo mashairi kwa sababu huu ni kipindi cha kampeni.
Aha.
Huwezi jua labda Mama Samia kakuona akaona mbona kama anafaa aje katika kampeni zangu kuhusu haya mashairi pia.
Kweli. Nilitunga shairi la dua kumtungia Mama Samia kwa sababu kabla sijatoa shairi kuna watu walisema kwamba ni katika sisi tena Waislamu ambao walichukulia Qur'ani kumfasiri vibaya Mama Samia.
Ndio.
Kumbe aya Qur'ani majibu inatoa. Aya wanayotumia kusema kwamba kuna aya inasema arrijalu kawamuna ala nisai, wanaume ndio viongozi juu ya wanawake. Sasa wakashangaa kwamba Mama Samia mbona amekaa hapa anaongoza nchi, kumbe hawakujua kufasiri au wamefasiri vibaya. Kuna aya ya Qur'ani ambayo Mama Samia imemweka madarakani, sio hii. Aya hii wanaoifasiri wao ina maana mbili. Arrijalu kawamuna ala nisai, yani wanaume ndani ya ndoa za kwa wanawake zao, wao ndio wahimizaji wa dini. Na kwa nchi zinazoongozwa Kiislamu, kwa sheria za Kiislamu, ndio masuala kiongozi atakuwa mwanaume. Lakini nchi yetu sisi haiko kwenye udini. Kwa hiyo nchi yetu sisi aya inayomweka Mama Samia ni pale Mwenyezi Mungu aliposema tuutil mulka man yashau, Mwenyezi Mungu anampa urais amtakaye. Je, Mama Samia yuko pale katakiwa na Mwenyezi Mungu? Ndo katika shairi langu kuna ubeti ambao niliweka, tutaukuta mbele, ila ngoja nianzie ila ubeti ule ambao tutakuta hapa mbele ambao unasema Samia limuhtari fi hadhihi Tanzania Wa fi hadhihi habari kitabu Qur'ania inna Samia nuri amiruna Tanzania fajaalaha Samia binti Suluhu Hassan. Sasa huo ni ubeti uko mbele kidogo. Sasa tuanzie ubeti wa kwanza hadi tukute ubeti huu.
Okay.
Alhamdulillahi nahanu nashukuruhu Ilahi rabbi ilahi bihusuni dhikiruhu yadayani ya ilahi bidawami mulukuhu fajaalaha Samia binti Suluhu Hassan. Ya Allahu ya Allahu ja'alina Tanzania Thumma Samia Suluhu amiruna Tanzania Ja'ala Allahu Suluhu raisi fi Tanzania Faja'alaha Samia binti Suluhu Hassan. Wayadai salama Raisi Samia Suluhu Tanzania fi salama Raisi Samia Suluhu Inna naishu salama Raisi Samia Suluhu Faja'alaha Samia binti Suluhu Hassan. Inna kathiru huruma Raisi Samia Suluhu fil qaumu kulluhuma Sami Raisi Samia Suluhu Misikina wa yatima Raisi Samia Suluhu Faja'alaha Samia binti Suluhu Hassan. Inna kathiru huruma Raisi Samia Suluhu wa fi yaumu qiyama Raisi Samia Suluhu dakhiluha fi naima Raisi Samia Suluhu faja'alaha Samia binti Suluhu Hassan. Samia al-Mukhtari fi hadhihi Tanzania wa fi hadhihi habari kitabu Qur'ania inna Samia nuri amiruna Tanzania faja'alaha Samia binti Suluhu Hassan. Ya hafidhu hafidhuha Raisi Samia Suluhu ya Allahu ja'aluha Raisi Samia Suluhu swalihu a'maluha Raisi Samia Suluhu faja'alaha Samia binti Suluhu Hassan. Watamati qad tama wa shairi akhiria Rabbi ja'ala rahama ala Raisi Samia wa ashifi asqama qaumu fi Tanzania faja'alaha Samia binti Suluhu Hassan.
Hapo Waislamu tunamalizia nini? Takbiru au ni nini? Waislamu tunamalizia nini katika hiyo dua labda?
Ingekuwa ni kisomo cha Qur'an wangesema takbiri, lakini wanaweza wakasifu tu wanavyojua. Katika Qur'an wanaweza kusema takbiri, lakini haya ni maneno ya Kiarabu kumshairi mama.
Okay. E bana, huyu anaitwa mzee wa mashairi.
Kumsifu.
Kwa cha msingi ni kwamba kama unahitaji ujifunze kupitia mzee, inawezekana pia, na hata kutaja namba zake hapa, ili kama unaweza ukajifunza pia, au unaweza ukatamani ujue namna ambavyo yeye anavyofanya mashairi. Kwa cha msingi atataja namba ya simu hapa hivyo yani. Taja namba ya simu mzee wangu ili tuende sawa.
Haya, nitawatajia namba za simu, lakini vile vile pia hata kwenye nyimbo, si mashairi tu, hata kwa nyimbo vile vile ni wa taaluma, lakini ngoja nitoe namba za simu ni 0683 22 45 22.
Rudia tena.
0683 22 45 22.
Okay. Safi sana. Leo tulikuwa na mzee wa mashairi ko endelea kufuatilia Advance TV. Mi host wako naitwa Pesa Mbili Music aka Masasi Boy. Endelea kusubscribe, kulike na kucomment sana. Pula.
Huku kwetu ni kwetu.